الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بدعائه، القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال أيضا: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب هذه الأمة محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وكل من اتبع بهداهم إلى يوم التناد. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز والنجاة للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya kuwepo hapa ulimwenguni. Kila siku tunatakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatu muslimun, inna mawdu'a khutbatina al-yawm fi hadhihi ad-daqa'iq al-ma'duda insha Allah ahamiyatu ad-du'a wa adabuha. Watukufu wa Islam, hakika maudhui yetu kamili ya leo hii tutakuwa na mada isemayo umuhimu wa dua, umuhimu wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na adabu za dua. Hii ni kwa sababu leo hii tumeamua kuileta mbele yenu mada hii. Tulio wengi katika Waislamu inaonekana kwamba tuko nyuma juu ya swali zima la kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoa hiyo dua iliyopatikana ndani ya Suratul Fatiha pengine au ndani ya sala, wengi wetu basi tumedharau kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na badala yake kuna mengine ambayo sio Allah ndiyo tunayoyaomba, tukiitakidi kwamba mambo hayo ndiyo ambayo yatatunufaisha katika maisha yetu, katika mambo yetu, kumbe ni kinyume kabisa na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul muslimun, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani kwamba kutuelekeza sisi, lakini maana kuelekeza ni swali hili ni kwa sababu ndani yake kuna umuhimu mkubwa wa tukufu wa Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nambari 60 ya Suratul Mu'min, ima kwa jina jingine inaitwa Suratul Ghafir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala rabbukum ud'uni, na akasema rabbukum ud'uni, Mola wenu rabbukum ud'uni, niombeni mimi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aletoa agizo hili tumuombe yeye, astajib lakum, nitakujibuni, kwa maana nitaitikia maombi yenu pale ambapo mtakidhi masharti ya maombi. Na ndiyo maana maudhui yetu itachukua mpaka zile adabu ima sharti za dua ili iweze kuwa ni mustajaba, kujibiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana kwa wengi wetu tunamwomba Allah lakini hatujibu, ni kwa sababu inawezekana tumekosea moja katika taratibu za dua, moja katika adabu za dua. Na ndiyo maana mara nyingine unapomwelekeza mtu dua ile ile kwa mwingine ikamjibu, kwa mwingine isimjibu, inawezekana kwamba kuna vitu anavikosea watukufu wa Islamu. Na hiki ni kitu muhimu kabisa kuelezana katika hotuba hii watukufu wa Islamu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe anataka aombwe na yuko radhi kabisa kuweza kuitikia maombi yetu. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanajivuna wanafanya kibri kuhusiana na kuniabudu mimi, wakaacha kuniomba mimi, wakahisi waombe mizimu, wakaombe majini, wakaombe miti mikubwa mikubwa, waende kwenye mapango, wakaacha kuniabudu mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, waelewa wataingia katika jahannam hali ya kuwa ni dhalili kabisa.
Hili ni tangazo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitoa. Kwa kama haki ya kuhusu kuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, achana na kuabudia kuhusu kuomba viumbe, achana na kwenda saa 6 usiku makaburini kwenda kuwaomba maiti waliokufa, watu ambao wenyewe wanahitaji msaada wa dua kutoka kwako, wewe ndio unakwenda kuwaomba na huku ukijiita ni Muislamu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema hivi. Kwa ina maana kwa mujibu wa aya hii inatoa dalili wazi kwamba mimi na wewe tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, ndani ya swala, nje ya swala na hali tofauti, watukufu wa Islam. Ikhwatul Muslimun, ama kwa upande wa hadithi kuna nyingi kabisa ambazo zinaonyesha juu ya umuhimu wa dua. Moja katika hadithi ambayo aliyoipokea Imamu Tirmidhi wa Ibn Majah, hadithi ambayo kutoka kwa Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, hakuna kitu ambacho ni kitukufu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko dua. Kwa hiyo kama kuna jambo lilokuwa tukufu zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dua. Kwa nini mimi na wewe tusichukue nafasi hii nyakati za usiku na nyakati mbalimbali kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mambo yetu ya hapa duniani, lakini na huko akhera, watukufu wa Islamu, na badala yake tukasimama usiku kuviomba vile ambavyo havistahiki kuomba. Kwa aliyekuwa anastahiki kuomba sawa sawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye aliyetoa tangazo hili, na yeye hakereki kama binadamu, kwa sababu binadamu yeye hapendi kuomba, lakini Allah akatoa fursa kwa mwenye kuyatekeleza masharti yake atampa. Kwa watukufu wa Islam, tuwe ni watu ambao tunajitahidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul Muslimun, katika hadithi nyingine aliyopokea Abdul Razzaq an al-Hasan anna ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, saaluhu, walimuuliza Mtume siku moja, aina rabbuna ya Rasulullah, kwani huyo Mola wetu yuko wapi? Kwa sababu sisi tunataka kuomba, je, yuko ofisini tumfuate kama binadamu au anakaa mahali gani? Aina rabbuna, yuko wapi Mola wetu? Hapo ndipo wafasiri wa Qur'an wanasema fa anzala Allahu, Mungu ndio akashusha ile aya ambayo iko katika mtiririko wa aya za saumu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie nipo karibu sana, naitikia maombi ya mwenye kuomba, isipokuwa tu na masharti, fal yastajibuli, kwanza wawe tayari kuyakubalia yangu mimi. Na ndiyo hapa swali linakuja leo, tunajibu swali, kwa nini dua zetu hazikubaliki? Kwa nini tulio wengi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatufanikishi dua zetu? Kwa hiyo mwisho wa aya inasema yastajibuli, wawe tayari kuyaitikia yangu mimi. Mimi nimeamrisha mengi tu ya sala, ya zaka, ya sadaka, wawe tayari kuyaitikia yangu mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, kwa sababu ya imani kwamba dua hiyo haiwezi kuwa sahihi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kukubaliwa. La'allahum yarshudun, ili wapate wao kuongoka. Kwa ina maana kwa mujibu wa aya hii wenzetu waliuliza Allah yuko wapi? Kama ingelikuwa kuna uwezekano labda kama ni mtu wa kawaida kufuatwa, basi wangeweza kumfuata, lakini wakaambiwa tu hivyo mnavyozungumza Allah anakusikieni, cha msingi nyinyi ombeni, muyatii yake, muone namna gani atakapokujibuni watukufu wa Islamu. Na kupitia hadithi kama hizi mimi na wewe tunapata kujifunza kumbe ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kwa yetu na sisi tuwe tayari kuyatekeleza yale yake, lakini ikiwa tunayavuruga yake hatuyajali, basi tusifikirie kirahisi rahisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujibu kwa yale ambayo tunamuomba. Ikhwatul Muslimun, tukija katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na sahaba Nu'man bin Bashir anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna duaa huwa al-ibada. Jamani, hakika dua ndiyo ibada. Kwa hiyo miongoni mwa unahesabika ukiwa wewe unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala huko katika ibada ni dua. Kwa tukufu wa Islam, tusidharau kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala huku tukielewa ni sehemu ya ibada, na Allah ameshasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijamuumba mimi jini na Binadamu yoyote hapa ulimwenguni isipokuwa lengo aniabudu. Kwa miongoni mwa ibada ni dua, watukufu wa Islam. Ikhwatul muslimun, hadithi nyingine ambayo ameipokea sahaba mwingine Salman al-Farisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu al-qadaa illa ad-du'a, hakuna kitu ambacho kinarejesha qada, mipangilio ya Allah, maamuzi ya Allah isipokuwa ni dua. Inawezekana kwamba katika qadari za Allah uwezo, yani ule mipangilio ya Allah, wewe amepangilia pengine upigwe na busa barabarani, lakini kwa sababu ya zile dua zako unazofanya, inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akakuepusha na mazito. Kwa tusidharau watukufu wa Islam, kuna vitu hatujui tu, lakini tukiwa tunadumu na dua, kuna mengi Allah subhanahu wa ta'ala anatunusuru. Na tulipodharau swali la dua, tukipata na matatizo au tukiwaona kwamba wale waganga wa kishirikina ndiyo solution ya mambo yetu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa mara nyingine anatupa mitihani ambayo ni kwa sababu tu ya mikono yetu yale ambayo tunamfanyia. Wala yaruddu alqadaa illa dua. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala yazidu fil umri illa albir, hakuna kitu ambacho pia kinazidisha baraka umri wa mtu isipokuwa ni wema. Kadri unavyokuwa mwema ndivyo umri wako unapokuwa na baraka, hata kama miaka michache utakayoishi duniani, na utamshinda yule ambaye anasifikana pengine anafika karne moja, ima nusu karne, ima chini ya hapo, lakini umri wake unakuwa hauna baraka, muda wa kuwa sio mtu mwema, muda wa kuwa yale ya kheri hayakwendi. Kwa pia kwa hadithi hii tunapata fundisho kwamba tudumu katika ya kheri, umri wetu utakuwa una baraka, watukufu wa Islam. Ikhwatul muslimun, katika hadithi nyingine ambayo ameipokea sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sarrahu, mtu ambaye anapendezeshwa yeye, mtu ambaye anataka yeye, mtu ambaye anapenda yeye, an yastajiba Allahu ta'ala duaahu, aweze kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala maombi yake, inda shadaidi, wakati wa shida mbalimbali, walkurabi, na matatizo mbalimbali, falyukthiri duaa fi rakhai, basi mtu huyo anatakiwa azidishe dua wakati wa raha. Watukufu wa Islam, tulio wengi hatuna kawaida hiyo, kama nilivyotangulia kusema, mpaka mtu apatwe na matatizo ndio akumbuke Allah, na mwingine hata huyo Allah hamuoni, anawaona waganga wake wa kishirikina ndiyo solution ya matatizo yake. Anaona kwenda kutazamiwa na washirikina waliokuwa ni maasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wapiga ramli ndio hao. Akishindwa huko ndio anakwenda kwa shehe, bana, nimeteseka, nimehangaika kwa waganga, naomba uniandikie kombe, naomba uniombee dua. Kwa ina maana kwamba Allah ni sehemu ya pili, sehemu ya kwanza ni viumbe. Kwa ikiwa unataka Allah subhanahu wa ta'ala azijibu dua zako, kikawaida tukipendelea sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Unapopata matatizo rahisi kukujibu, na hivyo hapa ndipo tunapokosea wengi, mpaka tuwe na matatizo ndiyo tumkumbuke Allah. Ni kama kwamba kusema hivi, wewe una rafiki yako saa 24 ni rafiki yako, lakini rafiki yako yule kwa mfano humjali muda wote, mpaka upate matatizo ndio ende kwake. Namna ya kukusaidia shida yake itakuwa kwake ni ndogo, kwa sababu ataona mpaka huyo awe na shida. Lakini ikiwa saa 24 mko pamoja, rahisi kukujibu shida yako, kutatulia shida yako. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyo. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku zifanyie kazi kivitendo kabisa, na tupe sisi tabia ya kukuomba wewe kwa sana kabisa, watukufu wa Islam.